Ambayo ya heshima ya kumheshimu. Sijida ilikuwa nini? Ya heshima ya kumheshimu kwa sababu ya ilmu.
Siku hiyo hakuna binadamu wala hakuna majini wala malaika, hakuna kiumbe chochote katika ulimwengu. Amebakia Allah tabaraka wa taala peke yake. Baada ya hapo nini kitakachojiri? Allah tabaraka wa taala anaiuliza dunia, aina kanu yakuluna rizqi wa yaabuduna ghairi, wako wapi wale ambao walikuwa wakila riziki zangu mimi na wapa riziki mimi na wananiasi mimi, leo wako wapi hao? Hakuna hata mmoja. Siku hiyo hakuna shekhe, siku hiyo hakuna hujaji, wala hakuna mwanga, wala hakuna mshirikina, wala hakuna mfitinishaji, wala hakuna tapeli, wala hakuna mwongo. Dunia imebaki yenyewe, amebaki Allah tabaraka taala yeye mwenyewe tu. Hakuna mkweli wala mwongo wala nani wala shekhe, wote hawapo. Dunia imebaki hivi hivi na Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala amrisha mvua ije na upepo mkali sana kuja kuiweka levo hii dunia. Kutakuwa hakuna miti, hakuna mamilima, hakuna majabali, hakuna mabahari, pamebaki levo moja. Allah tabaraka wa taala ataiamuru mvua inyeshe siku 40 mfululizo. Kuna kila zingine zinasema miaka 40,000 mpaka maji ya juu na ya chini yatakapokutana pale. Bado baada ya hapo kukutana maji yale, yatakaa maji yale mpaka kuja kukauka miaka 40,000 nyingine. Thumma nutfa fihi ukhra wa idha qiyamun yanzurun. Baada ya kukauka maji hayo miaka 40,000, alafu baada ya hapo sasa kiyama ndio kitasimama. Ni kazi ngumu sana na maandalizi haya sasa. Thumma nutfa fihi ukhra wa idha qiyamun yanzurun. Hapo sasa ndio kiyama kinasimama, na kila mwanadamu sasa ndio yuko tayari kulipwa yale ambayo aliyoyachuma katika ulimwengu huu. Ima ni kheri atalipwa kheri, wa ima ni shari atalipwa shari. Na kama itakuwa ni shari, basi wewe tayari moja kwa moja milele abadan katika moto wa jahannam, na kama wewe ni mtu wa kheri, basi peponi abadan. Waislamu lazima tukae kwa juhudi sana, lazima tujitahidi kwa uwezo Allah tabaraka wa taala aliyotujalia, kwanza kutupa neema ya Uislamu, tuko katika dini ya haki. Kwa hiyo sisi lazima tukae kwa juhudi ili tuweze kujitahidi, ili tuweze kufikia malengo yale ambayo Allah tabaraka wa taala ambayo yeye ndio katukusudia kabisa kwa makusudio ya sahihi kuumbwa ni kumwabudu, wala yushriku billahi shay'a.
Bwana kaambiwa na nani huyu? Nimefurahi sana alipoigusia hadithi. Lakini pia msemaji huyu huyu wa kwanza katueleza hapa maswahaba wameminyana katika kupanga tarehe hii ya hijra. Wengine wakasema tuweke pale, ulisema alipokufa Mtume, basi nitakosea. Wengine wakasema hapana, tuweke pale pale alipohama Mtume. Mimi.